Yaani katika mjadala ambao uko live kabisa na hauna kipingamizi katika mitandao ya kijamii, yaani watu wengi wamekuwa wakiuliza swali, yuko wapi Makonda na je, ishu ni sumu? Yaani hiyo imekuwa ni moja ya sehemu ya subtitle kwa siku ya leo, na watu wengi wamekuwa wakitamani sana haya maswali yaweze kuwa na majibu, yaani je, yuko wapi? Na kwa baadhi ya watu wengi sana wameweza kupata majibu kwamba yuko South Africa, na imekuwa pia ni sehemu ya kuweza kuendeleza taarifa kama hiyo. Yaani mpaka sasa hivi wananchi, lakini pia na hata jamii yetu ya taifa letu la Tanzania limeweza kupata majibu kwa nafasi yake kwamba labda Paul Makonda yupo katika matibabu ya kuweza kufanyiwa katika nchi ya South Africa wa Madiba. Lakini pia ishu nyingine, ishu ya sumu pia imekuwa ni sehemu ya taarifa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu pindi unapoweza kusema kwamba Paul Makonda amewekewa sumu, ni lazima utajaji once again, yani utauliza na utainsist kuweza kupata taarifa, huyo aliyemwekea sumu ni nani, na je ametumwa na nani na ilikuwaje? Yani chanzo cha kuweza kufikia mpaka huko ni lazima tu utaweza kufuatilia kinaga ubaga na kuweza kuelewa na kutamani kuweza kujua kwamba shida ama kitu kinachoendelea ni nini. Je, ni kiongozi gani ama ni nani ambaye pengine ameweza kufikia katika hatua kama hiyo? Tunavyojua, tunavyoelewa, yani maisha ni amani, maisha ni upendo, lakini tunakaa, lakini mwisho wa siku tunakufa. Hakuna binadamu atakayekaa milele na milele. Maanake unapofikia hatua ya kuweza kutaka kumzuru binadamu mwenzio, usizani kwamba wewe utakaa milele ama kuendelea kuishi katika taifa ama katika nchi husika milele na milele, bali kama ulikuwa na mwanzo manake utakuwa na mwisho. Yani asiyekuwa na mwanzo wala mwisho manake ni Mwenyezi Mungu aliweza kutuleta na kuweza kutuumba sisi kama binadamu, lakini sisi kwa sisi ni lazima tuwe na mwanzo na mwisho wetu unajulikana ni kifo. Hilo halina upingamizi.